Moja kwa moja kutokea kwa kituo chako nambari moja, kituo cha SAM TV hapa nchini. Ujambo na karibu. Tangia Kenya ilipojinyakulia uhuru kipindi cha Mzee Jomo Kenyatta hadi kipindi cha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, viongozi hawa walikuwa wanajihusisha pamoja na viongozi ambao wangewasaidia kuendesha serikali kwa njia laini, na viongozi hawa ambao walikuwa wanahusika ni wanaweza kuwa kwenye serikali kuu ama wasiwe kwenye serikali, ila kazi yao kuu huwa ni kumpa rais wa taifa advice ama ukipenda ushauri kuhusiana na masuala ya uongozi. Hatimaye gazeti la Nation hapa nchini, mpenzi mtazamaji, limeweza kufanya uchunguzi wake na kuweza kufichua kuwa Wizara ya Usalama wa Ndani inayoongozwa naye Bwana Kithure Kindiki ni wizara ambayo imechukua nafasi kubwa ya mawaziri fiche wake Rais William Samoei Ruto, na inasemekana kwenye wizara hiyo inajumulisha katibu mkuu wa usalama wa ndani Bwana Raymond Omolo, kiongozi shupavu ambaye aliweza kuhusika pakubwa kipindi cha kampeni hapa nchini kwa kuweza kumpigia Rais William Samoei Ruto ubatu kuweza kuchaguliwa kama rais. Viongozi wengine wakuu ambao wapo kwenye kitchen cabinet ya Bwana Ruto ni pamoja na naibu rais ambaye ni Rigathi Gachagua, pamoja naye mkuu wa mawaziri hapa nchini Bwana Musalia Mudavadi, ambao inasemekana wapo karibu sana naye Rais William Samoei Ruto kila wakati, na Bwana Mudavadi inasemekana anategemewa vikubwa zaidi naye Rais William Samoei Ruto haswa kwenye masuala ya uchumi, ukipenda economic matters, kutokana na uzoefu wake kwenye tasnia hiyo. Wengine ambao wanasaidia Rais William Samoei Ruto kupika mambo kabla ya kuweza kutolewa kwa Wakenya ni kama vile anayesimamia masuala ya mawasiliano hapa nchini Bi Mary Wambui, mwenyekiti wa tume ya ukusanyaji wa ushuru hapa nchini ukipenda KRA ambaye ni Bwana Anthony Mwaura, pamoja na mwanauchumi ambaye ni Bwana David Ndii. Pia kwenye orodha hiyo inajumulisha anayesimamia wafanyakazi wa Ikulu ukipenda Chief of Staff pamoja na Head of Public Service Bwana Felix Kosgei, bila kumsahau State House Controller Bwana Katoo Ole Metito. Mfanyabiashara Joshua Kipchumba Chepkwony wa kampuni ya Jamii Telecom, aliyekuwa msimamizi wa Benki Kuu Bwana Mohamed Hassan, Dr. Augustine Cheruiyot ambaye ni mwanauchumi pamoja na spika msaidizi katika bunge la kitaifa Bi Gladys Boss Shollei wanaunda kitchen cabinet yake Rais William Samoei Ruto, ambao wamepewa jukumu kuu la kumpa ushauri Rais William Samoei Ruto kabla ya kuweza kutekeleza mambo yoyote hapa nchini, kumaanisha wao ndio wanaoshikilia serikali ya Kenya Kwanza kwenye taifa la Kenya. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi, mpenzi mtazamaji. Hiki ni kituo chako nambari moja. Zidi kupiga subscription, langu jina inafahamika kama Sauti ya Taifa.